Kidogo kuhusiana na tuanzie na hip hop ya Tanzania. Jana nilisikitika kidogo kuona kwamba kuna hizi tuzo za Afrima hizi ambazo zinafanyika Marekani na nikaona kwamba mpaka dansa ametajwa, lakini hakuna msanii wa hip hop wa Tanzania ambaye ametajwa. Wametajwa kuna Kenya wako wawili, Nigeria wako wengi zaidi na South aka na kina Cassper na nini. Sasa nikawa najiuliza kwamba mbona kama tuna watu ambao wanafanya ubishi huo kwamba sababu ili uweze kutajwa kwenye tuzo kama hizo ni kwamba wewe umecheza cheza labda nje huko na nini. Sasa wewe ni msanii wa hip hop, nikawa na wasiwasi kidogo, nasema hip hop ya Tanzania kuwa wiki kiasi hicho kwamba tumepotea kabisa kwenye ramani ya Afrika, what's wrong?
Mpaka kutotambulika huko.
Yeah.
Speaking of awards, na kuwa nominated katika hizo awards, tukianzia Bongo, kwa mtazamo wangu, tukianzia Bongo tunaona figisu zake. Nikisema figisu, zile hali za kutoeleweka, unajua fitna, kubaniana kwa hapa na pale. Bongo kila siku zinakuwa awards zetu zinalawama. Lakini watu wasisahau tu kwamba kumbe zile lawama zikogo tu Bongo, ziko Africa and worldwide. Unaona hata Marekani huko fulani ya kudeserve hizo zinasemwaga sana baada ya award kutoka. Kwa hiyo ka ugonjwa fulani ka dunia nzima.
Yeah.
Hilo la kwanza. Lakini la pili pia zina vigezo. Zina vigezo. Hapa nimekusikia umeniuliza, lakini ukasema labda, umesema neno, umetumia kama neno labda, tunaona tunapigwa na tunashika chati zao huko.
Yeah.
Pengine si kigezo tosha. Ndio kuambia mtu fulani nikamwambia sisi kama Tanzania tunawakumbatia sana wasanii wa Afrika kutoka nchi nyingine za Afrika, Nigeria, Kenya. Tunawaalika na kuwapa vimeo kabisa na kuwalipa fedha nyingi, wanakuja katika ardhi yetu kutumbuiza, ambazo hizo hela tunaweza tukalipa hata wasanii wa Bongo. Kwa kufanya vile tuna create profile yao vizuri, umeelewa vizuri, profile yao, CV yao ya muziki inakuwa. Kwa hiyo ana uwezo wa kurudi katika taifa lake na kusema nimetoka nchi fulani East Africa, nilienda nikachakaza vizuri, nimetengeneza profile yake. Roma, wewe unaenda katika mataifa yale, it's okay, kazi yako inaenda, whether audio ama video inapigwa na inakaa katika chati, umeelewa vizuri? Si kigezo tosha. Unaweza kwenda pale Nigeria stadium ukaijaza, wakakupokea hadi wakasema this guy is from East Africa na ni noma, umeelewa vizuri?
Exactly.
Kwa hiyo kwa mfano unaokupa, nahisi sitaki kuingia kwenye kubaniwa kwanza. Pengine labda vigezo ambavyo wanavitaka hao kwamba video yake imefika kweli, lakini inawezekana imefika kwa figisu. Je, kweli ni mtu ambaye anakuja katika matamasha nchi yetu na anaweza akapiga? Lakini wasanii wao wanaweza akawekwa kwa sababu CV yao, profile yao kubwa, nilienda East Africa nikapiga Rwanda, Burundi nini na Nigeria hapa pia nakimbiza.
Yeah.
Kwa hiyo tukijaribu kuangalia kwa vigezo hivyo, msanii wa Tanzania mathalani fulani ashakwenda nchi fulani akapiga stadium akajaza, maendeleo utakuta hamna, lakini kazi zinafika zinapigwa. So ni mwanzo. Kwa kama ni mwanzo pia labda tusitegemee pia hizi awards pia zije kwa huu mwanzo wetu. Kazi, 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 tukizidi kuzipush sasa tunaweza tukafika katika mataifa watu tukapiga mashow, tukawa tunatajwa katika hizo nchi, then awards zinaweza zikaja. Lakini hiyo ya kuja kubaniana na kutotambulika pia nayo inawezekana. Kwa hiyo point yangu ya awali kwamba awards kokote zina hiyo figisu, yani huwezi kukwepa mwanangu.
Okay.
Fulani kapendelewa, hizo zipo. Drake kapendelewa, hakudeserve, yani hizo mpaka kesho.
Okay. Na kwa upande wa hip hop Tanzania, bado mambo yale yako yale yale, wasanii ambao wana maisha fulani, unajua magari, unajua wengine mpaka mijengo na nini, ni wasanii wanaoimba zaidi. Wakati ukienda kwenye show labda za Fiesta au show zingine zikubwa, tunaona Roma, tunaona Nay wa Mitego, tunaona Stamina wanawasha sana moto pale. Lakini ni vice versa kwa namna ambavyo kiuchumi tuseme, ukilinganisha na wasanii wanaoimba. Unahisi bado heshima haipo inayostahili kwa kwenu, sio?
Ni swali zuri sana ambalo tumekuwa tukiambiwa sana, afu mimi ni mtu mmoja ambaye ninalipingaga kweli.
Okay.
Hilo swali linafanana na ile swali la kuambiwa, naona sasa hivi wimbi la wasanii wengi wanaenda kufanya video South Africa. Sasa mtu anayekuuliza bila muulize anaelewa maana neno wimbi. Ukimwambia nitajie wasanii walioenda, mimi nasema wimbi la wasanii wengi wanashoot Tanzania. Hilo ndo wimbi. Sasa mimi nikwambia nitajie wasanii 7 walioenda kushoot South Africa, unaweza kaishia wawili ama watatu pengine, umeelewa vizuri. Kwa hiyo watatu tunapojaribu kusema kwamba Wasanii wa kuimba nasikia sana, yani hip hop yetu inapigwa sana madongo, wasanii wa hip hop maisha yao nini?
Choka mbaya.
Choka mbaya tofauti na wasanii wa kuimba. Wapi? Tunaweza kaamua bwana sasa Fred wewe taja mmoja wa kuimba na mimi nakutajia mmoja wa rap. Yaani kuna uwezekano tukakalishana. Ama mimi nikakukalisha.
Sawa.
Tukawa tuko sawa kwamba wa hip hop wanapanda taxi na bajaji na wa kuimba mimi nakutajia wengi tu wakubwa wanakula bajaji na taxi. Wa hip hop wamejenga na vitu kama hivyo. Speaking of hip hop na wasanii wa hip hop, hip hop imepiga hatua. Imepiga hatua sana. Au ipo mifano watu kama vielelezo ambao wameweza kuonekana mbele ya jamii kwa wazi kabisa kwamba ni watu fulani ambao wamepiga hatua. Ukizungumzia mtu kama Sugu, ni mtu yani he is an icon kabisa kwamba bwana anawakilisha mjengoni na ana maisha yake, lakini chimbuko lake ni wapi? Hip hop.
Hip hop, yeah.
Same case ya mtu kama Professor J, umeelewa vizuri. Au tukija kwa wengine, lakini nadhani tunachokuja kupishana ni zile kasumba. Wewe unaweza ukaamua kumchukua Roma na nani, tajie msanii wa kuimba hapo yoyote, mathalan nichukue Shetta, Roma na Shetta, ila mfano mzuri sana.
Shetta.
Ukaamua kutupa milioni 1, umeelewa vizuri, shikeni kafanyeni mnachokifanya. Yani unaweza ukatupa pale pale Shetta akaipiga picha na akaipeleka kwenye jamii. Tena Shetta ni mfano mzuri sana. Akaipiga picha ile milioni 1 na kuandika maneno mengi, "Thanks God." Yeah, music pays ni yani maneno yanaweza kama mengi. Kumbe ni wewe mwana umetupa.
Au
Sio kimziki wala sio kinini. Mi Roma ukanipa, nikachukua nikaenda kufanya mambo, nikauchuna, yani nikapost hata kitu kingine. Aka jamii ndio imetufollow na ndio inaona vile vitu. Kwa hiyo jamii nao tunaikaririsha, inaamini hivyo. Lakini sasa sisi kama wasanii sisi tunajuana. Sisi tunajuana. Wakati mwingine kuna concert kubwa tu kwa wasanii wa kuimba na kurap. Mimi kama Roma mimi najua kabisa. Najua kabisa Fred amelipwa hivi na mkataba wake nimeuona, najua hivi. Kwa hata wakati mwingine inakuwa haitusumbui na ndio maana tukipiga debe tunasema game yetu still ina changamoto, tunatakiwa tulipwe hela nyingi zaidi, umeelewa vizuri. Yaani najua kabisa yule wa kuimba kalipwa hivi na najua ataenda kutangaza hivi. Kwa mfano tu unaona ka klabu kako ambako toka unakatengeneza unajua kana uwezo kuoccupy watu 200. Na kiingilio chetu sisi ni 10,000 tu. 10,000 mara 200 unajua thamani yake, pasenti VAT itakatwa asilimia 18. Lakini msanii wa kuimba anaweza akaenda akasema haijawahi kutokea, nimevunja rekodi, nimepata, yaani anakutajia hela ambayo wewe mwenyewe uliyetengeneza ukumbi hawezi kuingia tu, yaani anakutajia hela watu 500 wakati ukumbi wako akiingia watu 210 anakufa mtu. Jamii inakuwa inapokea huko, mtu yuko Mwanza huko anasikia jamaa Bilkana maisha huko akinukisha. Sasa watu wa hip hop nao hawanaga hiyo kasumba, sisi nao watu wa kukausha sana. Lakini najaribu kuitetea tu hip hop kwa mifano, si lazima wataje wote, lakini wapo wasanii wa hip hop wana mafanikio. Huyu ana drive gari zuri, kama tunalenga mafanikio ni gari, huyu ana drive hii, huyu ata drive hali yake, huyu atakuwa na Mark X. Wapo hivyo, lakini siamini kama ni wasanii wa kuimba ndo wamefanikiwa katika kiwango hicho, japokuwa hip hop ina matatizo yake, lakini as general music yote ina matatizo.